Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.
Kai. Maana hapo unaanza na kujitambulisha kwanza. Unaniita ni Shai. Tombagile kitwango, mikaso, miguno, misuguano. Kwanza kabisa mimi nikushukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini zaidi na nikushukuru Bwana Omi sana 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 sana.
Nashukuru sana.
Naomba mkono wako sasa. Nikushukuru sana.
Najua unajiandalia mazingira. Joti, Joti mwanangu, mimi nakujua.
Hapana. Kaa chini na ushinge na nyuma. Na nishukuru pia serikali. Mimi nitazungumza machache tu, ingawa itakuwa ni mengi lakini machache ndani yake. Mimi niwape kitu kimoja kizuri tu kwamba kwa generation hii iliyopo na bahati sana. Na mimi nisimame kama mmoja ya wapiganaji ya viburi wabishi ambao toka, unajua ukimzungumzia Bambo, mimi nikwambie, ukimzungumzia Bambo, ukimzungumzia Kingwendu, ukimzungumzia Mtanga, ukimzungumzia Zembwela, ukimzungumzia Malemaxi, Majuto, mimi humo nimo, Poki,
Nakujua.
nipo. Lakini kwa nini wamezungumziwa wakongwe alafu hao wadogo zangu, rafiki zangu wanaona huyu jamaa mbona kama tuko naye? Ni kwa sababu ya kiburi, ubishi, watu wanapambana. Yaani unaangalia dunia inakwendaje, unapambana humo humo. Lakini ni kwa nini nasema hivyo au kwa nini najizungumzia mimi kwenye hiyo engo? Ni kwa sababu wakati sisi tunafanya comedy kulikuwa hakuna mtandao. Mimi nakumbuka kuna mtu mmoja, namshukuru sana yule jamaa, aliniambia Joti, yaani mbele anaona mimi sioni. Unajua kuna mtu anasema wewe, yeye anaona mbele wewe huoni. Lakini hapo mbele anakuambia tunapoelekea kuna time itafika watu wataka kuangalia vitu vyote duniani mkononi. Sikuwahi kumuelewa kiurahisi. Sasa bahati nzuri mimi ikawa Mungu amenijalia na sikio. Akaniambia njoo. Unaona hii? Hii inaitwa Instagram. Kwa nasemaje? Inaitwa Instagram. Kwa hiyo hapo una posti, hapo unaona hawa ni watu wanaotazama. Hawa si nini. Yaani kuna vitu nikaa sikuweza kuelewa kwa wepesi. Miaka hiyo wengi tulikuwa tunatumia ule kwamba game kitambo, kwamba mimi nafanya game, unajua muda wote ataniambia chochote. Lakini unapozidi kwenda unaona mbona kama kweli watu wanatoka kwenye TV, sio kwa kiwango kile, wanatoka wanaingia mkononi. Yaani kwamba mtu anataka kuangalia akiwa amelala muda wowote, si kwa manane. Ni kwendana na generation hii ambayo ipo sasa. Kwa hiyo mimi nisubutu kusema kwamba generation hii ina bahati kwa sababu kuna baadhi ya vitu vimerahisishwa sana. Unaweza ukawa Mbwinde huko umerekodi clip tu tayari Tanzania nzima imefanya nini? Imekuona. Lakini je, una mwendelezo na hiyo content yako? Unaweza kuendelea? Una vitu vya kuendelea kupambana miaka miwili, mitatu, minne, mitano, mpaka wakasema hey, kichuma kweli kweli hatari. Kwa hiyo hii nafasi imetokea ni kwa sababu ya nini? Hii nafasi imetokea ni kwa sababu hamna kitu kizuri kama taasisi imekaa ikafikiria ikakuwazia wewe unaitwa mchekeshaji. Yaani imekuwazia, ni jambo moja la kumshukuru sana Mungu. Imekuwa nyepesi sana kwa wenzetu wa muziki, imekuwa nyepesi sana kwa watu wa filamu, lakini leo hii miaka yote imepita. Ndio maana ukiangalia watu kina Bambo unakuta walifanya kazi kubwa sana, lakini unakuta mafanikio sio makubwa, yaani hakuna mafanikio wanafanya. Na ndio maana mtu anakuambia wazi kwamba akiipata milioni 30 kwa pamoja, yaani mwenyewe anaweza akazimia, tangu alikuwa anaongea anaweza akazimia, lakini kutokana kwamba tunaendana hii generation inapokwenda, unakuta mtu mwingine uiogope milioni 30, Unazungumza milioni 400, unazungumza milioni 800, lakini hata ukiona shilingi 100 unaokota. Yaani unakamata hela kubwa, lakini ukiona hata shilingi 100 unafanya nini? Unaokota. Hakuna kitu ambacho unaweza kukidharau kwa sababu unaishi na unafanya kazi. Mimi leo hii ningekuwa nasema kwamba natumia ukongwe, nisingekuwa hapa nilipo. Na watu ningekuwa na moja ya list ya watu ambao wanasema yule mkongwe, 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 lakini hamna mtu anayechukua mimi mkongwe. Naona huyu tunafanya naye kazi na tunafanya kazi, na leo hii tunawekewa heshima ya hizi tuzo. Tuzo huwa zinapunguza wingi wa maneno mengi. Yaani mtu ukimnyoshea kidole, mtu anakwambia nini? Angalia hiyo hapo. Hiyo mwaka gani? 2002. Yaani uzungumzi sana. Angalia pale, angalia pale. Hapo sasa unasema angalia pale huna meno. Angalia haina hapo hiyo. Unaambia hii ilikuwa mwaka gani? Soma hapo unakuta ushaburuza buruza huko. Kwa hiyo inakupunguzia maneno katika kazi yako kwa kipindi chote hicho ambacho kuna unapata hiyo heshima na watu wamethamini kile ambacho unakifanya. Hilo wazo mimi kama ilikuwa la kwangu. Hii kuandaa kitu hii kama ilikuwa kujua mawazo yanatofautiana. Unaweza kuwa unawaza na naye anawaza. Sema tu kaanza kuchomoka huyu jamaa. Mungu akubariki sana bwana, wewe mjanja mjanja. Sasa siku ambayo nimepiga simu nikamwambia njoo kuna tuzo ambazo zimeandaliwa. Kikweli mimi ni shukuru serikali kwa sababu wamekuwa nikisupport sana wasanii wengi wanaokuwa na wanapata tuzo, na mimi ni mmoja wapo. Kwa hiyo kuna tuzo nimechukua sana nje East Africa kama mara tatu hivi, na kwa wale ambao mkuu najua na sina uoga, lakini nina matamanio kila siku nayo kwenda nakuwa bado mbichi. Kwa hiyo kikiandaliwa kitu, kikifanya kitu kikinihusu tu utaniona. Yaani haijalishi kwenye game na muda gani, mimi kama naanza leo. Sasa Mungu, wewe umeaso, unakuta kabla kwenye kazi yako unayofanya unakuta before haukuwa na hiyo kazi. Kila mtu hapa ana asili yake. Haina haja kwanza kueleza kwamba bana mimi nimeaso sana. Sisi kuna picha zetu ukiziona unajua kichuma hiki kimepata shida. Kuna picha zetu zinasambaa sana. Zile tu ukiziona na kuangalia ile picha ndio utazungumza zile picha, sio mimi. Ni kwa sababu gani? Mungu anakupitisha kila sehemu kuangalia, je, wewe uko imara? Alafu yeye ndo anakutafutia sehemu ambayo wewe sasa unastahili kuwepo, sio ile unayotaka. Tuna wasomi ndani kina Koi, kina nani, kina Kisoli, wasomi, lakini mtu anachukulia kama fanya ucheshi kama fanya cha kipumbavu. No. Mungu sana akwambia wewe msomi, sasa nakudondoshea huko, chekesha. Chekesha kisomo. Na wasomi wenzako wanakusikiliza watakuelewa. Kwa hiyo unakuja kugundua unahangaika, unapambana ukiamini kwamba huku naweza nikakamata, huku nitashika, lakini unakuta hapana. Kule ndiko kuna kufanya wewe uwe stable na kukuhakikisha kwamba unapokuwa sehemu hii basi wewe unakuwa uko imara zaidi. Na ndio maana unakuta kila mtu amehangaika sehemu ambayo hakutegemea, lakini anakuja kudondokea kwenye sanaa. Na leo hii taasisi, Bwana Mchongo umewaza ile wazo, mimi ninaamini sisi ndo walengwa, sisi ndo wafanyaji kazi.
Mbona unajipiga kampeni?
Nimesema sisi, sio mimi. Sisi ndo wafanyaji kazi.
Mimi nakujua.
Kwa hiyo tunaamini mtafurahi na content mtazipata. Vijana si wapo, ndugu zangu wapo, mtapata content nzuri, na tunaamini thamani yetu inapanda kadri siku zinavyozidi kwenda. Zamani ilikuwa msanii ukifanya kwenye tamthilia au filamu ya mtu unapewa nafasi ya kwenye ulinzi tu kwa sababu unafanya kichekesho.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.